24 Kenya mzima, East Africa mzima, Africa mzima, the only party in Kenya, Nairobi. Wapi? Jamhuri Grounds. Unamanzi nakwambiaje, hii mwaka tunakuleta the Agricultural Society of Kenya. Huku tunakuja kupiga shughuli za kukuonesha zile vitu Kenya mzima, kama wa Kenya, ethnicity ya Kenya, community wa Kenya, ile shughuli tu piga day in day out. Na hii, leo huku ndani kuna shughuli mingi, ni venye nimekuonesha, kuna polisi, kuna mashule ziko hapa, kuna agriculture, kuna sports, takataka ni mingi huku ndani. Na nakwambiaje, ukikosa ku come through hii agricultural show ya hii mwaka, utakuwa umemess up na uta regret for it. Na nimekuambiaje, kama wewe ni Mkenya na uko Kenya na utakosa ku come through hii shughuli ya hii wiki, nakwambia utaishi ku regret. Kwa nini? Shughuli hapa ni mingi tena sana. Na usiboeke pale kejani, usiboeke kwa street, usiboeke ati na stress ati shughuli sijui nitaenda wapi, hapa kuingia sijui ni free ama ni pesa ngapi, lakini bado unaweza kuja uingie na jina Afande Deeno. Kwa nini? Utumishi kwa wote, si ndio bazenga yangu? Ukiingia ndani utajua mambo hapa ndani ni makwe makwe. Kama kawaida nakwambiaje, huyu ni Afande Deeno na leo niko in the area wapi? Nairobi Agricultural Show. Na theme ya hii mwaka ni gani? Sijui ni promoting climate change, sijui smart agricultural, vitu kama hizo. Lakini unapaswa kuja area, unapaswa ufike huku mtaa, ukuje uangalie hii wiki. Hii wiki gova imekupangia vitu gani? Hii wiki wananchi wamekupangia vitu gani? Wase wameinvest by the way, wase wamechip in sana kwa shughuli zao, na kila brand, kila corporate imeleta tent yake hapa hivi. Na nikitembea tembea nimepatana na madosi wenyewe. Nimepatana na madosi wenyewe. Wale machambi wamenichora mboka leo wako na tent, wako sangi. Lazima tukuje area tukuoneshaje zile shughuli zetu hufanya kama mamuskari, zile shughuli tu hufanya. Na leo tumekuletea mastans. Nadhani ni kama polisi hawajakula mbuku. Kila mzee anadhani tu polisi hajakula mbuku. Kwa nini? Mimi sijui ni kwa nini. Nataka tu nikupeleke na shughuli hapa hivi nikuoneshe zile shughuli polisi huwa hufanya. Zile vitu polisi hufanya, unaona? Hao ni ma Directorate of Police Reforms. Kazi yao ni ya kuangaliaje zile shughuli polisi wanafanya ni according to 21st century katiba, ama ni wanafanya zile shughuli Kenya Police Force walikuwa wanafanyanga. Unajua sasa tumetoka police, Kenya Police Force, tumekuja Kenya Police Service. Ukikuja hapo hivi tuko na wale wa kuruka juu, au ni National Police Service Air Wing Flight to Safety. Hapa wanakumekiaje sure ukiwa mtaa, ukiwa area huko ni uko mgonjwa, tunakupeleka na mtaratara mpaka hospitali. Tukitoka hapo tunakuja tena bado ni yao. Ona hapo hivyo mambisa mbisa pale zimeweza zile shughuli polisi tunafanyanga. Na nakwambia polisi hii tumetoka Kenya Police Force, sasa tumekuja Kenya Police Service, tunakuhudumia. Hao ni akina nani? Kenya Police Service pia wako na Directorate of Personnel. Kazi yao hapa ni kufanya nini? Wapeleke na mtaratara hapo my guy, ni shughuli hapo ndio hivyo unaona venye ina come through. Hapo kuna nyingine hapa inajiita Community Policing, Gender and Child Protection. Unajua kuna makosa fulani inakuanga ya negligence of child support ama security bla bla bla. In short, mtoto akipotea wazazi wanapaswa kuwa wanafungwa. Hii kitu ikifuatiliwa vizuri watafungwa. Si ni tufunga tu macho, tufunga tu macho. Alafu kuna wengine wanakuambia Directorate of Chaplaincy, Counseling and Psychological Support. Hapo ni ukiwa na stress, fika area. Ukiwa na shida ya maombi, fika area. Ukiwa na shida ya kifamilia, fika area. Tutakupiga pale, tutakupeleka na mtaratara, tutakupeleka na tutakupiga sunfing. Alafu tukitoka hapo tunakuleta kapu Kenya Airport Police Unit. Hao ni wale wanakuguardianga nini pale JKIA, sijui wapi, sijui wapi, sijui wapi. My airport zote hao kazi yao ni kupiga, wanakuanga tu pale area. Wanakuanga wamebonda but they are very good. Alafu sasa kuna wengine wajitanga Railways and Ports Police Unit. Hii ni rapu ama ni I guess so. Kazi yao ni gani pale hivyo? Ukiingia pale mnetu tuna kazi yao safi. Na hizi vitu zote unapata courtesy of Nairobi Agricultural Show. Mambisa pale hivyo ni mahali tumetoka. Unacheki kitambo ulikuwa unafanyanga kitambo ulikuwa unapigia shoot bro, lakini sasa mambo imeenda hivyo mpaka tumekuja hapa kwa Matiang'i. Tukitoka hapo, hapa ni Diplomatic Police Unit. Ingia mneti pale, angalia Diplomatic Police Unit wanafanyanga shughuli gani. Hizo ndio shughuli zao hapo venye unaona hapo wanajitanga Diplomatic Police Unit bado wako na warembo bazenga pia naona pale amelook, amepiga look hapa, look yake pale safi. Hapo lazima ukuwe msafi, si ati unafanya kazi ni kama unafanya ghetto.
Kiganjo kwenyewe ni huku, huku ndo sasa Afande Deeno aligrowia, huku ndo Afande Deeno amezaliwa, akatengenezwa, hapa ndo litolewa uraia. Ukifika tu pale poni, left right left right left right left. Kijana anatembea wewe unadhani hapa kasia takataka can you run. Hii nayo inakaa hii ni ya AP Administration Police and training huko, shughuli kama hizo. Bado tunakuwa na shughuli tena zingine safi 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 safi. Unaona? Baina speed gani hapo hivyo tunakuonyesha pale tuko lab hapo hivi ICT tu kula mbuku, si ati nini hapo hivyo ni firing and listening pale ni up down up down. Wase wa traffic unaangalia hii gari unaona venye inakuja Kiprono mwambie aweke kando. My guy ni Afande Deeno nakwambiaje, tukitoka kwa Kenya Police Service mimi nakuleta kwa Administration Police Service. Hao nao ni wagani? Hao ni wengine wagenja sana, wanakuanga kwa road blocks, wanakuanga kwa border, na kazi yao inakuanga ni gani? To be the leading community safety provider with a focus on quality service to the public. Na motto yao inakuanga ni aje? Uaminifu na haki, integrity. Kando yangu kuna Bazenga, huyu alikuanga ni meja. Good morning sir. In front of you is parade. Hii nayo inaitangwa sash. Hii sash ni ya kuonesha wewe ni mzee, wewe ni mgenje, na maanisha huyu Bazenga ndo ako duty. Na hiyo time ilikuwa ni time ya Modhongo. Unacheki ni kaptura pale, nyonginyo mpaka juu, alafu ndenga ni gani? Zile zilikuwa ndenga za kukimbisha malion na ma elephant. Huyu Bazenga alikuwa ni meja, time yake alikuwa anaweka tena vibaya sana. Ukikuja hapa hivi utakuja upatane na baji. Hii sasa inakuonesha huyu mzee, mimi ndo niko duty, mimi ndo kuwika. Hii inajiita janga leather party. Hii ilikuwa ya we. Aya, ukikuja hivi shughuli manze, nakwambia tumetoka mbali. Machengereza kitambo zilikuwa zinakaanga hivi. Hizi ni machengereza kitambo. Hii kufungwa hii hakuna shughuli nyingine unaweza fanya. Ukiona hizi ni malebo. Malebo hapa hivi ilikuwa ya Monyambo. Zingine hapa hata zinaua. Hii nayo hii siku hizi ndo wanatumia siku hizi kwa mabuku la kuweka ma cocktails. Hii kitambo ilikuwa ya kuweka sijui ni maridhe ama ni mavisu. Vitu tu mingi na pia ni luku tu yake. Unaona hii? Hii nayo ilikuwa nini Bazenga? Rifle holster ya kuweka rifle hapo ndani kama ni ndenga. Ilikuwa ni kiatu. Police shoes. Tribal police shoes in Truka. Na ni mbaya. Na ni mbaya. Ehe, ni mbaya tena sana. Alafu sisi ilikuwa ni ya kuweka maji. Hii maji nzio na ilikuwa stool ya hiyo basi hizo masiku. Ni katamu by the way. It's a very nice one. Hizi vitu unapata tu kwa Afande Deeno peke yake. Hakuna place ingine unaweza pata hizi shughuli. Kama si kwa Afande Deeno, ni kwa Afande Deeno. Hakuna. Ehe, hizi nazo zilikuwa ni uniform, tumegrow, tumetoka huku. Hii ndio ilikuwa ni kaptura. Ehe, madaf shirt. Ehe, maroon jersey, Kenya Police khaki, tribal police khaki short 1930s. Tumetoka far ukiangalia Mambisa hizi 1920s hizi. Enactment of village headman ordinance. Wa. Tukisonga hivyo tukisonga Bazenga, huyo alikuwa ni major wa inspector bado. Ehe. Hizi nazo ni ranks. Ranks nani ndo kusema huko kwenyewe. Hii ilikuwa time ya Mwai Kibaki hapo hivyo. Tumeenda tukireform, tumeenda tukireform. Kuna wengine reconstructing and reorganizing of NPS. Hii ni ile time ile time walivuka kweli 2018. Ilikuwa hiyo time kesi. Ehe. What a gwan, tumetoka shughuli ya venye walianzisha mali tulitoka kama administration police. Sasa nataka nikulete zile vitu units zao. Ufanya nini? Kama ni service quartermaster SQM. Hapa the quartermaster stores exist to contribute to the acquisition, storage and the distribution of stores and food supplies to the administration police officers for effective and efficient continuity of services to the nation. Yani hao wanakupatia uniform au wanakushughulikia kiruma, na kama pia kuna shida ya bibi they will provide for you. From there tunakuja kwa anti-stock theft unit. Anti-stock theft unit. Hao sasa ndio wanakuanga pale hivyo, zile mbuzi umeachia mamako, zile ng'ombe umeachia familia, hao ndo wanachunga. Zikisonga tu hivi wanakuanga mbioni, mbioni nazo. To provide high quality service to citizens of by embracing community partnership, enhancing professional workforce that is transparent and accountable to ensure enabling a safe environment for the socio-economic development of Kenya. Si nimekwambia pale hivyo na indo, pale hivyo na indo. Cheki venye ucontrol. Kuna wenye wanakuanga na mangamile, mambalasi pale hivyo. Tumetoka far.
Hii ni ilikuwa 2006 pale, ilikuwa ni kesho. Tumetoka far na sisi kama polisi tunajivunia tena sana. Na tunakuanga na mali zingine safi safi. Angalia hizo mbalasi, mbalasi ziangalie venye zimeshiba msee, na bado kuna kuanga na sports za mbalasi, si ati zinakuanga wabaya. Alafu bado ukitoka hapo administration police bado wanakuletea border police unit. Kazi hiyo inakuanga ni gani? Mentioning the border police unit exists to contribute to national development through interdiction of terrorism activities, small arms control and the reduction of cross-border crimes within and along our port of entry. Hiyo ndio shughuli yao, umejisikilia wewe. Ukitoka hapo unakuja kwa RDU, Rapid Deployment Unit msee. Kazi hiyo inakuanga ni gani? Provision and maintenance of peace and security in adverse situation in the country in observance of the rule of law. Cheki magwanda. Zile magwanda nimekwambia SQM provide. Wako na gwanda zingine safi. Kijana tukipatikana na hii, kijana tukipatikana na hii, utalala ndani. Hii ni time ya riot, zile matime, unaona unacheki wanyonyosi wetu venye wanakuanga wamepiga luku. Huyu ni Galdem Atieno mwenyewe. Au ukikuja kuangalia Musa Juma pia hapa, hata kurusha dimanga hapa hizi fi, lakini usipige muskati. Tukitoka hapo bado administration police wanakuletea moja inajiita Critical Infrastructure Protection Unit, CIPO. Au CIPO ndo na maintaining. These are the installation, facilities, network, system functions where physical or virtual whose incapacity, destruction, whether by natural disaster, terrorism, criminal activities or malicious behavior would cause a debilitating impact on national security, governance, the economy and social well-being of our country. Au sipo kazi yao ni make sure that mtaa kuko fiti than you thought. Alafu sasa kuna security of government buildings, SGB. Au sasa ndio unapatanga wamebonda tu wako tu hapo kando. Ya anakuangalia hivi eagle eye. Ulete ujinga hapo kwa nyumba moja ambayo utaonyesha kivumbi. The unit exists to contribute to national development through provision of effective service delivery to the community. So umesikia Bazenga, moto security for all. Hatubagui, ukuwe Mtaita, ukuwe Mkikuyu, ukuwe Mkenya, ukuwe Muganda, as long as uko Kenya, tunapiga hiyo shughuli. Alafu kutoka hapo tunaona P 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 Ha, and the band unit to be an outstanding and exemplary band accessible to all profession of quality music. Na tu kuchezea kama ni zile za kuvuva, sitaki kufungua, ndio hizo zimewekwa hapo. Iko time nitakuja nikuonyeshe, ndio. Alafu tukitoka pale sijajua kama kuna sijui niite unit ama nini inakuanga na wase wako talented than Kenya Police Service, Kenya Police Service General. Ukiangalia ni karembo wetu huyu karembo anaitangwa Mora kuzitoka 800 meters by the way alibeba. Huyu sijui ni Kahata ama ni nani? Bado tuko rugby, tuko futa, tuko sports zote. Tuko na bado taekwondo, boxing, bodybuilding. Sijui kama umeona by the way nini ya AP. Wale sio wameunga community policing AP bado pale wanakwanga fiti sana to be leading community safety provider with a focus on quality service to the public. Utumishi tu kwa wote. Uaminifu na haki. Administration Police Medical Unit. Hatujabaki nyuma, tunakuanga na madaktari by the way, tunakuanga na manasi, si tukuanga na walimu. Ukifika pale na mtoto wako pale asikii fiti, tunapika service. Wanachukua kila kitu, si ndio? HIV Comprehensive Care Clinic, CCCC. So hizo ni shughuli zenye wanakupigia. Ehe. Kidogo wacha nikurudishe bado kwa Kenya Police Service. We have another band. Ehe, for this one is Tourist Police Unit, TPU. Au ni ku make sure watalii, matourist wenye wanakaa Kenya, ku make sure wako safe. Napenda hiyo sana. Tukimalizia, tukitoka hapo Bazenga tunakujaje na kumalizia na wale wabaya. Wale unasikianga ni wazii. Wale unasikiangaje guza serikali uone. General Service Unit. Service vision to be world class police. Yani umeshaingia hapo tu unasikiaje to be world class. Na GSU ni mbaya. GSU ni mbaya. So to be world class service with people, to be a world class service, to be a world class police service with people friendly, responsive and professional workforce. Unasikia professional workforce. GSU pale hakunanga ati kubembeleza. Mmeshindwa na AP. Mmeshindwa kusikizana na polisi. Sisi ndo tumeitwa sasa. Wacha tukuje. Wacha tukuje. Functions, security of His Excellency. Hiyo ndo ya kwanza. To make sure that Bazenga mwenyewe ako fiti hadi na deputy wa kwake, security of State House, security of service, specific foreign airlines, security of select vital installation and strategic facilities, crowd management. Kwanza hii inapendanga hii sana mimi. Crowd management and pantry, wako na tu shughuli mingi wanakupigia pale hivyo. Na alafu tukitoka hapo tunakuleta wapi? Area fulani manzi hapa lazima sasa, lazima kama unataka kukua tu mclean, lazima uclear na wasee. Hao wasee kitambo walikuwa wanakupatia certificate of good conduct, lakini sasa siku hizi tunakupatia nini? Police clearance certificate. Ukiwa na ngori yako, tuko na records zako. Ukiwa umemaliza na ngori zako na umeclear unataka kupata mboka, tuko na records zako, you have to come back to us. Sisi ndio tuta make sure tumepata tu mboka. Kama ulikuwa gwangi kitambo, kama ulikuwa gwangi, kama ulikuwa madara na hizo shughuli ziko pending kotiko. Hey, hey, hey. Bado polisi nakwambia service tuko na shughuli mingi. Sasa hapa nimekuleta kwa Kiprono kabisa, traffic. Weka kando, bwana una license, bwana una reflector, bwana una helmet. Lazima shughuli to make sure uko condition. Ukiingia kwa gari umefunga mshipi, ume overload, shughuli ni mingi pale kwa barabara. So lazima traffic department waku area in the area from Monday to Monday 24/7 tunakushughulikia to make sure uko safe. Na usidhani tunapendanga tu pesa wewe ndio unapenda kutoa pesa. Alafu nakwambia shughuli ni mingi. Shughuli ni mingi. Ukiingia station manze unaanza na customer care. Hapo tunafanyanga shughuli ni gani? Lazima tukukaribishe. Lazima hapa tukukaribishe. Lazima tukukaribishe. Tukuulize unafuatilia kesi yako ama umekuja kuripoti kesi mpya? Kama umekuja kuripoti kesi mpya, unaambiwa ingia ndani Bazenga. Ingia ndani Bazenga. Ukifika hapa ndani unakuja upatane na report and inquiry desk. It's a very modern station. It's a very modern station. Actually, these are the newest designs za station zetu. Sasa ukishafika hapa unapatana hapa na Musyoka, unapatana hapa na Mwangi, mundu wa nyumba. Nikire umodoka kweka tere. Shughuli ni mingi, shughuli ni mingi. Ukiangalia hapa hivi unaandikisha ripoti yako hivyo, unapiga, yani raia wa kawaida anasemangaje, nimeenda kuchukua OB. Unajua hivyo? Lakini chukua kwangu ni kuchukua OB, nimeenda kumeka nini kwari, kumeka report. Sasa huku kuna cells, nimekuambia hii station ni modern one. This is a modern police station. Hapa kuna cell ya male, wale wazima. Tukitoka hapo kuna watu hii under 18 wanaume, unapata wako separated na wale wamemachua juu kuna kuangana shughuli mingi pale kwa seli. Kuna seli za wanawake ziko kando pia na seli za watoto wasichana. Ukikuja hapa hivi unakuja upate Bazenga mwenyewe, Bazenga mwenyewe ako area, huyu ni deputy wake, huyu ni kijana yake wa kutoa asubuhi. Bazenga mwenyewe anapiga shughuli moja safi. Kanja mwenyewe ako area, ako area, ako area. Sasa nakwambiaje, ukishamaliza shughuli za report office pale hivyo, umeandikisha report yako, be it an emergency, be it case, cause of nature, naturally tu venye kawaida makesi do happen, tunakudirect mahali unaenda. Kama ni mtoto ako na shughuli pale, ako na complaint against mama yake, mtoto amedefiliwa, mtoto amepigwa sana, unakuja hapa kwa Gender and Children Office. Kama shughuli yako bado ni kubwa, ni robbery with violence, kama umepigwa ni assault, unakuja hapa crime branch. Hii sasa this is a normal police station. Unakuja hapa kwa crime branch. Hapo utakuja upate wale polisi wavaliangi uniform, kazi yao ni kukusikiza, unaleta mshene. Alinipiga, akaninyonga, akanini na wakaenda na si na kama bado goli yako bado ni kubwa ni ya traffic. Kibazenga mrenga pale imeingiwa vibaya na mzee wa nduthi, na mzee wa nduthi ameleta ngori, anataka kumalizia story kwa ground. Unakuja hapa unaambiwaje kwa traffic, kuja hapa tukumalize shughuli zako za barabara kwa uaminifu na nanga ngori. Na kama bado unasikia shughuli yako ni major, ama uko na tu na story na unataka kwenda kusalimia OCS kwa big, unaambiwaje? Ingia kwa OCS usilete umbwakini. Na kama bado unasikia hutaki kukaa na society, unasikia tu umechoka na kukaa na society, na ndio umeingia area na umefika ndonyo, unajua unaingia wapi, tu kutuma huku huku ndio tu kutuma. Sasa utakuwa unaongea na muri wako, wewe unajua bado hujalipa rent, wewe unajua mtoto alifukuzwa. Tunakumalizia wapi? Tunakumalizia hapo. Mimi nakukumbushaje, ukifika Nairobi Agricultural Show usisahau kutembelea tent za Kenya Police Service. Ukuja hapa tukuelimishe from the start of the case. Umekosewa, unapaswa ufanyaje? Ukishaandikisha ripoti yako, unapaswa uende wapi tena? Ukishatoka hapo, unapaswa ufanyeje? Ndio ukuja kumaliza hii kesi, either way msikizane, hiyo ni civil way, ama kama unataka basi ikuwe criminal way, mpelekane kotini, kuja hapa tutakuelimisha. Wacha kushinda kusema polisi hatujasoma. Kuja kula. Na kama kesi yako bado ni departmental, well, as long as umevisit police station yoyote, si tutakudirect either utaenda kwa ni anti stock theft, kama utaenda kwa traffic, narcotic, hizo ni madrugs, kama utaenda kwa DCI, kama kesi yako tu ni general, tutakushughulikia. Sisi tunakueleza. Ukishafika pale tu kwa report office, kwa report office personnel, hapo ndo unapiga report yote. After that we shall direct you. Si ni sawa bazenga yangu? Usisahau na pia kusubscribe to Afande Deeno TV ama channel, tutakupatia motion yote. Prr.